Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo kwa kiduchu tu, tupate kuzidi kwa pamoja. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu kwenye Himizo asubuhi ya leo kwa kiduchu tu. Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko au ukipenda Mark. Tuliweza kusoma pale jana, kama ulikuwa pamoja nasi, tukajifunza mengi tu, ambapo basi haifai ukubali visababu. Shetani ataleta vitu ambavyo vitakufanya ufeel kwamba pahala ambapo upo, kule kunyimwa ambako umenyimwa kile ambacho umenyimwa, kunyang'anywa kile ambacho umenyang'anywa ni sawa tu. Atasema you're still okay. Na saizi umenyang'anywa kile ambacho umenyang'anywa. Imagine unaelekea kufanya harusi, mapanga, alafu mume wako to be, mke wako to be anyakuliwa na mtu mwingine. Na shetani anakuambia uko sawa tu. Kazi yako ambayo ilikuwa uajiriwe unanyang'anywa, unasema ni sawa tu, ni kwa sababu hujasoma vizuri. Yaani kuna vitu tu alafu nakubali. Ndio nia yake ukubali, lakini no, tunasema no to the works of the enemy. Anyway, mengi zaidi kama ulikosa hapo jana, enda pale kwenye YouTube yapo kwa sana utapata imewekwa pale moja kwa moja kwenye Himizo. Ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utapata pale kwenye YouTube moja kwa moja. Naam, wacha pate kuendeleza zaidi, maana jana tulisoma kitabu cha Mark chapter 5 verse 28 to 31. Niruhusu basi turudi tu pale katika mstari wake wa 30. Pale tulisoma tu, niruhusu kwa leo nisome huo mstari wa 30 peke yake. Mark chapter 5 verse 30. Biblia inasema vipi? Mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Naam. Of course ukiangalia pale mbele kwamba alikuwa anaambiwa wewe unajua, wewe unajua, ndiye aweze kukubali. Lakini hapo basi tunapata Yesu ali akijua, anajua wako watu ni wengi, si kwamba hajui, anaona vile watu wamejazana, lakini anajua kuna huyu mtu mmoja ambaye aliniguza na nia fulani. Na kama vile nilivyokujuza jana ni kwamba nyakati zile ambazo basi mtu alikuwa akiwa na tatizo, akiwa na ugonjwa kama huo, angemgusa Yesu. Ndio Yesu kama kiongozi, kama rabii, kama mwalimu, kwa wakati kama mchungaji, wacha niseme mchungaji ndio upate kuelewa vizuri, kama pastor kwa season hiyo, basi ilikuwa yeye abebe huo mzigo kama priest, aende apeleke, aende kwa the Holy of Holies, aombe msamaha kwa niaba yake na apeleke huo mzigo kule. Lakini basi mambo yalibadilika. Lakini ukiangalia basi nyakati hizo, huyo alikuwa ameenda na hiyo nia ya kumwachia, sema wewe nibebe huu mzigo bana. Ushaiona mtu ambaye kwa mfano, nitumie tu mfano ambao tutaelewa vizuri bila ambavyo ilikuwa inafanyika. Umeenda pahali ambapo umeshika mkono ukitaka kushika kitu, ukapata kumbe kulikuwa na matope. Najua kulikuwa na matope, unaenda kwa mtu penye mtu mwingine hako, unajipanguzia kwake. Mkono yako inabaki safi, ndio kuna alama tu kulikuwa, lakini inabaki safi, lakini hiyo matope umejipanguzia kwa mtu mwingine. Hivyo ndio ni kama ilivyokuwa, mtu mwingine akubebe mzigo wako. Kwa hiyo basi huyo mama akaenda kwake, na kweli alipoguza vazi la Yesu, mama akajua kwamba nasikia niko different, mambo yamechange. Na Yesu akajua kuna nguvu zimemtoka. Kwa hivyo anauliza, watu wamejazana. Unaona vile kama vile mikutano ya kisiasa, vile watu wamejaa kila pahali. Hata nashangaa simu haziendi aje. Anyway, nafikiria pickpocket huwa watembei pale, ama watu wakienda pale wanakuwa kini, wanaweka mbali. Anyway, acha niachane na hayo. Lakini basi napoangalia ni kwamba watu wanapoenda pale wanajaa, watu wakawa wamejaa. So utaulizaje nani amekushika? Juu hao watu wote kwa njia moja au nyingine wamejiguza kwako, si kwamba wamekushika. Kuna kule kujiguza kwako na kule kushika. Kwa hivyo Yesu alijua kwamba kuna mtu intentionally amenishika. Na akauliza. Na alipouliza pale, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema katika mstari wa 30 pale kwamba akaangalia tu, akaangalia karibu naye tu, akaangalia. Na alipoangalia, hakuangalia kule mbali, alijua yu karibu na mimi. Na nikawa nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba mpendwa msikilizaji, yule ambaye amekushika yu karibu nawe. Naam, in short, yule ambaye amekuathiri, yule ambaye anaathiri maisha yako yu karibu nawe. Yule ambaye labda anafika mahali ana nia mbaya, maana huyu mama alikuwa na nia kujipanguzia kwake hiyo na abaki hivyo, na kweli baadaye akawa sawa. Of course kulingana na desturi za nyakati zile akawa sawa, si alipona, akikuwa sawa. Kwa hivyo basi yule ambaye anakuathiri yu karibu nawe, is a friend that you know, is somebody so close to you. No wonder wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wakati ambapo mtu anataka, wakati unataka kuibiwa kwa nyumba yako, wezi wanapokuja, kama miongoni mwa hao wezi hakuna mtu ambaye anakujua vizuri, basi yule ambaye anakujua vizuri ndiye aliwapatia information kukuhusu. Kwa Kwa nini? Unapata wezi wameingia kwa nyumba, wanaanza kuuliza mwenye nyumba, anamwambia we, tunataka hiyo 100,100 ambayo iko kwa hii nyumba. Tunataka hiyo 1,100, 500,000 ambayo iko kwa hii nyumba. Walijuaje uko na 500,000 kwa hii nyumba? Si kwamba ni waganga, si kwamba ni manabii wamejua. Hapana. Wameambiwa na mtu. Na huyo mtu ni wa karibu nawe. Wakati mwingine ni vibaya sana unapokuwa na mtu ambaye mnaishi naye kwa nyumba moja, kumbe ni adui na hujui. It is so painful. Mtu mmoja alisema hivi, the denial of a friend is worse than the betrayal of an enemy. Nirudie tena, the denial of a friend is worse than the betrayal of an enemy. Rafiki akikudeny, unasikia uchungu mara kadhaa kuliko adui. Maana adui, what do you expect? Adui akiwa pale hakupangii mazuri, hakuwazii mazuri, kwa hivyo automatically atafanya tu mambo ambayo si sawa nawe. Lakini basi rafiki ambaye unamwamini, umemwambia siri zako. Na acha nikwambie, wengi wetu tumeumia, tumepotea, tumepitia mengi. Kisa na maana ni walio karibu nasi ndio wametuguza mavazi yetu, ndio wametuguza, ndio wametuambukiza magonjwa, ndio wametuletea shida, ndio wamefanya tuwapigana kwa ndoa zetu, ndio wamefanya tumefutwa kazi, ndio wamefanya tumekosa kuajiriwa. Kisa na maana ni walio karibu nasi. Mtu ambaye anajua tu vizuri. Kuna mmoja kitambo alijua tu ana ugonjwa wa zinaa na akawa na rafiki yake mzuri na akaamua kumuoa na akamwambukiza. Nyakati zile hawakuwa wanapima kabla, akamwambukiza tu ugonjwa wa zinaa. Yaani akijua tu, hali akijua tu. Kwa hivyo wale wa karibu nawe ndio unawaambia siri zako, ndio wanaenda kusema kule nje, wanaenda kukutangaza, wanaenda kukutafutia mazingaombwe ndio usifaulu. Unapomwambia mipango yako, mimi nataka kujenga nyumba, anaenda na kufanyia mazingaombwe. Unajaribu kujenga kinaumana, anakwambia si vizuri, ni vizuri kuwa careful. Walio karibu nawe chunga sana. Wengine wao wanaenda kanisani wakisema tu Bwana asifiwe, kumbe wamejificha, wamevalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu. Chunga sana, wako karibu nawe wakisema oh, tunakupenda, na hao hao ndio wanaenda kupindua wakati ambapo wewe kuna kitu yafaa upewe, wanasema huyu hastahili, kwa sababu ni watu ambao hawakupendi, wanakuonea, na ako karibu nawe. Unamwambia siri zako, unamwambia vile unapanga kuoa, anaenda anapeleka mshene kule, unaachwa. Kwa hivyo basi walio karibu nawe chunga sana. Ukiangalia Yesu hakuangalia mbali, maana aliyemgusa alikuwa pale pale tu. Kwa hivyo nawe pia chunga sana na walio karibu nawe, huenda hao hao ndio watatumika kuleta machungu kwako. Kwa hivyo Mungu tufungue macho tukapate kujua ni nani wa kuambia siri zetu na nani sio wa kuambia siri zetu, la sivyo tutajipata pabaya. Tutaanza kulaumu na kulaumu watu na kulaumu mpaka Mungu, kumbe Mungu hayupo, ni sisi wenyewe tulitoboa siri zetu. Mungu atusaidie tusije tukajipata pale. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu tufungue macho na utupe hekima, tujue ni lipi la kushare na lipi la kubaki nalo. God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.